Jamani, kwanza na shukrani mbele za Mungu. Huyu mtoto anaitwa Assumpta, na huyu Assumpta wazazi wake wamempa kwa ajili yangu. Na huyu si Assumpta mmoja, ninao Assumpta kama saba hivi katika wilaya yetu, na wengi wametamani mtoto wao awe kama mimi. Na huyu mtoto ukimuuliza ndoto zake, eti unataka kuwa nani Assumpta? Anataka kuwa doctor. Say it loudly bwana, we daktari eh? Anataka akikuwa awe daktari, tena awatibu wazazi wake na wadogo zake na wakubwa zake. Ndoto kubwa. Kuna watoto wako form 2 leo ukiwauliza nataka kuwa nani? Nataka kuwa mbunge. Mbunge ndo nini? Hakuna professional ya ubunge. Unaweza kuwa daktari, ukimaliza kuwa daktari tunakuteua unakuwa mbunge, unakuja jimboni unaomba, unakuwa kitu. Lakini huku kuna professional yako. Kwa hiyo huyu mtoto amekuwa viwango vya kuzidi umri wake. Anataka kuwa dokta. Anaangalia Kagera hii, mara ukimwi, mara sijui nini, mara kipindupindu, mara nini. Lakini nachojivunia wewe, watu wangapi wamekuita jina langu? Sitaki kunini, lakini je, ulishawahi kuwa mahali watu wakatamani kuzaa mtoto kama wewe? Kwa hiyo mimi nawapongeza na nakushukuru Assumpta, tena jina linakufanya so beautiful. Ni mrembo, utakuwa kiongozi, utakuwa mkubwa. Pale nilipoishia utamalizia. Sawa jamani? Basi jamani, mimi nitaka tu niongee na nikwambie hata mtoto wako muonyeshe, mtamanie awe na ndoto. Awe na ndoto. Sio naenda la kwanza, la pili, la nne, la tano, hujui ya tano tamani kuwa nini. Mimi niko designer za watoto naitwa J Sisters. Niligundua vipawa vyao. Kwa kuwa nimeokoka, niliona wanapenda kuimba, nilichofanya niliwaingiza kwenye kuimba. Leo ni waimbaji wakubwa na wamesoma vizuri, lakini ni waimbaji. Niligundua kipawa chake. Hii si ajabu, katika udogo wake alikuwa anachezea visindano, mara hiki, mara mtoto, mara mpeleke hospitali, mara atengeneze zile nani za kuwekea sindano, kuchemsha, vitu kama hivyo. Matokeo yake leo anataka kuwa daktari. Wewe unakuwa na mtoto mpaka nafika form 1, nina shule mimi. By then nilikuwa sekondari. Naita watoto kujua ndoto zao. Anachekacheka tu. Mtoto wako mpaka anaenda form 4, hujui atakuwa nani. Kwa hiyo hili ni somo tu. Kilichonileta hapa ni kuwafundisha kwamba lazima uhakikishe mtoto wako ana ndoto gani, anataka kuwa nani. Lero ngono kwa bakazi bagirati nanya bigizeki bigeze tu kukingula chupa tu ni wakuenda kuwa daktari, kuwa mwalimu, kuwa pilot, kuwa mtu mkubwa, kuwa Samia. Jamani, katika haya mengi nimewaambia, lakini lazima la msingi nataka kufundisha jamii, na nataka niongee hata na wababa. Hii ni nafasi nimeipata. Acheni kunyanyapaa watoto. Watoto wetu wote ni watoto, tuwasomeshe sawa sawa. Kama ni mtoto wa kike asome kama wa kike, ashindwe tu. Kama ni mtoto wa kiume asome kama mtoto wa kiume, si kwa sababu wa kiume atasomeshwa zaidi kwa sababu naija kuba msika atakuja kurithi sijui nini. Hapana, watoto wote tuwasomeshe sawa sawa. Dunia ya leo hakuna mwanamume wala mwanamke. Leo tuna rais mwanamke. Niambie, kama asingeenda shule tungekuwa na mtu anaitwa Mama Samia Ikulu? Kwa hiyo tunatakiwa tusomeshe watoto wetu bila kubagua. Mtoto mdogo kama huyo anasema anataka kuwa daktari. Haya. Ungemwacha huko achezee ndalali la ingekuwaje? Kwa hiyo ni vizuri sana watoto wetu tuwape viwango vinavyofanana.